Tusiwatumie vibaya Watanzania, na wakati mwingine tunawatumia kwa kuangalia mapungufu walionayo, shida walizonazo, lakini huyu aliyemtumia yeye na familia yake wanaishi vizuri sana, tukatumia mbaya neno zaidi, na wanakula kuku, yeye na mke wake wanasherehekea. Yule aliyetumia vibaya kwa sababu ya umaskini wake anapata tabu. Naombe viongozi wenzangu mko kwenye siasa, tusitumie shida walizonazo vijana wetu kwa ajili ya kutupaisha kutuingiza mahala fulani. Very unfair. Na if possible, kwani usitumie watoto wako? Bahati nzuri kuna wanasiasa wengine wamezaa watoto mpaka 10. Why don't you take use of your children? Sio una watoto mpaka 10, una wajukuu, waingize wote basi waingie. Unatafuta tu mtu ana shida, you make use of him. Jamani, si leo tupo, kesho hatuko kwenye hii dunia. Tuwatumia hawa vijana vizuri ili kesho na kesho kutwa wajenge hii nchi. Wengi hapa najua na wana hii, labda ni wachache wako under 50. Wewe una miaka karibu 60 na unagangamana unatumia vijana. Wewe huwezi kwenda hata kumrudia Mungu wako ukaona angalau kanisani au msikitini, uone ni mtu unaelekea panapohusika. Ndugu zangu wana Mara, amani na utulivu wa mkoa wa Mara unawategemea nyinyi, unategemea sisi viongozi ambao sasa mko kwenye kampeni. Nyinyi ndio mnaweza mkafanya mkoa wa Mara ukawa na heshima. Mkoa wa Mara kwa sasa ukawa ni mkoa ambao ni wa mtulivu sana wakati wa uchaguzi. Niwaombe sana sana sana, kama ndugu yangu alivyokuwa anasema, mambo ya siasa, ukitaka kujua mwanzilishi wa siasa ni sisi mkoa wa Mara. Kwa hiyo swala la uvumilivu kwetu ni la msingi sana. Lazima tuonyeshe mikoa mingine kwamba sisi tumebadilika na tuna hekima. Kama kuna jambo haliendi vizuri, kutoelewana, viongozi mkutane, mzungumze, mpate mwafaka. Mwafaka ambao ni wa hekima na wala sio mwafaka wa vurugu. Sitegemei kama kuna kikundi kinaweza kikazuia mwana Mara au Mtanzania yote asipige kura. Uwezo huo hawana, kwa sababu kila kinachopangwa sisi tunajua, kwa sababu Watanzania wengi hawataki vurugu, wanataka amani. Tujitahidi sana kuhakikisha kwamba vile vikundi ambavyo tunavyo, vyama vyetu, wale vijana wetu wanaotusupport, tukae nao na tuzungumzie swala la amani sana sana.
Inawezekana tukaweka sawa kuelekea katika kupiga kura na kutangazwa mshindi. Mimi kama mgombea mzoefu, ninaamini kipindi hiki cha wiki 2 ndio tunapaswa tuwe makini zaidi, na watu wa kukusaidia wewe ni wasimamizi wa uchaguzi. Yaani inawezekana hivi vingine vyote jeshi lako litapata lawama bure. Na mimi kwa kweli Bunda sijapata tatizo, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Jeshi la polisi Bunda linafanya kazi yake vizuri.